Alama Media. Sport Comment.
Bwana, karibu katika kipindi chetu cha Alama Media na kipindi kilichopo hewani ni Sport Comments. Leo niko mitaa fulani hivi na bwana mkubwa mchambuzi wangu hapa, ataenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake, pia tupo kwa ajili gani hapa ili tuweze kwenda kwa pamoja. Karibu sana, usitoke. Karibu bwana mkubwa, watu kuweze kujua tunaongelea nini ili watu wajue tuko pamoja na wenyewe. Karibu bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Najim Seif, ni mkazi wa hapa hapa Tunduma, mitaa ya Custom. Nadhani tutaongelea leo mechi ya Yanga na TP Mazembe.
Asante. Tuko hapa kuzungumzia mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ambayo tayari Yanga tayari ashasafiri kwenda DRC Congo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Nilikuwa nataka kujua na wapenzi watazamaji wa Alama Media waweze kujua mechi hii baada ya Yanga kupoteza mechi mbili, anaenda kujiuza mechi ya tatu ambayo anaenda kucheza na TP Mazembe, ambaye TP Mazembe kwenye kundi lao ana pointi moja mpaka sasa akiwa amesali mechi ya kwanza, ya pili amepigwa na hii ni mechi yake ya tatu, kama ilivyo kwa Yanga akiwa amepoteza mechi zake zote mbili na hii ya tatu anaenda kujiuliza. Unaona inaenda kuwa mechi ya aina gani baada ya watu hao wote wawili, mmoja akiwa na pointi moja, mwingine hana pointi kabisa kwenye kundi hilo, akiwa mwishoni mwishoni kule. Unautazamaje mchezo huu?
Mchezo nategemea utakuwa mzuri wa kuvutia kwa sababu kila mtu atakuwa anatafuta alama ya yeye kumsogeza ili aweze kusonga katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi nategemea mchezo mzuri baina ya pande zote mbili.
Asante, anategemea mchezo mzuri wa baina ya pande zote mbili kwa kuwa timu hizi zote zikiwa hazina pointi, ikiwa TP Mazembe ana pointi moja, Yanga ana pointi kabisa. Mchezo wa mwisho Yanga alipoteza kule Algeria, na baada ya kupoteza mchezo huo ikamfanya kuwa nafasi ya mwisho kabisa kwenye kundi hilo. Na mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe unaenda kuona Yanga endapo akipoteza mchezo huo kwenye kundi anajiweka nafasi gani? Je, anapata nafasi ya kufuzu au anazidi kujididimiza kabisa? Na endapo akipoteza mchezo huo, wewe unamtazamaje, ana nafasi ya kupita au hana?
Mimi nachoona Yanga anahitaji pointi katika huu mchezo, alau hata pointi moja apate. Kwa hiyo yeye matokeo ya kufungwa yatakuwa yanamuathiri vibaya mno, kwa sababu itakuwa amepoteza michezo mitatu, itabakia michezo mitatu. Japo katika hii michezo mitatu hata akifungwa leo, kama atacheza vizuri atapata alama 9 katika michezo iliyobaki, anaweza kuwa na nafasi ya kusonga mbele ikitegemea na matokeo ya timu nyingine.
Asante. Tukienda kumtazama TP Mazembe mwenyewe. TP Mazembe msimu iliyoisha amekutana na Yanga na Yanga ameweza kumpiga nyumbani na ugenini. Kwa TP Mazembe wa msimu huu unamtazamaje? Je, Yanga ataweza kuendeleza ubabe wake au msimu huu ataenda kuangukia pua kulingana na TP Mazembe wa msimu huu unamtazamaje wewe TP Mazembe?
Kwenye mpira kwanza hatuangalii timu iko kiasi gani. Huwa matokeo yanatoka dakika 90 na mpira siku zote matokeo yake hayatabiriki. Unaweza ukampa mtu 90% na yeye ndo akaenda kufa huko. Sasa mimi ninachokiamini ni katika kucheza. Atakayejiandaa vizuri ndo atakayepata matokeo. Siku zote mpira ni maandalizi. Kwa hiyo kama Yanga akijiandaa vizuri ana uwezo wa kupata matokeo, na TP Mazembe akijiandaa vizuri zaidi ya Yanga ana uwezo wa kupata matokeo pia.
Okay. Asante. Tumeona Yanga anazidi kufanya usajili na amemtambulisha Israel Patrick Mwenda kwa ajili ya michuano ya kimataifa na ligi za ndani na tournament mbalimbali anazoshiriki Yanga. Ukimwangalia Israel Patrick Mwenda na nafasi anayocheza na pale Yanga, je, unaona anaenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja au atasubiri sana? Na Yanga wananufaika vipi na kumsajili Israel Patrick Mwenda?
Yeah. Mimi ninachopenda kusema kwamba kitakachowanufaisha Yanga kwa Patrick Israel Mwenda ni pale atakapofiti kwenye mfumo wa mwalimu.
Mwalimu huwa anasajili mchezaji ambaye ataingia kwenye mfumo wake. Japo nina shaka katika huu usajili kwa sababu kwa kipindi alichokaa Ramovic sidhani kama alipata analysis nzuri ya kumwangalia Patrick Israel, lakini siku zote mpira ni mchezo wa wazi. Patrick amekwenda Yanga akapambanie namba yake kama mchezaji, akifiti kuingia kwenye mfumo akamridhisha mwalimu, basi atakuwa ni mchezaji ambaye ameinufaisha Yanga. Ila asipoingia kwenye mfumo wa mwalimu, basi na mpira nao una mambo yake. Unaweza ukamsajili mchezaji mzuri lakini asifiti kwenye timu yako, na unaweza ukamsajili mchezaji tu level za kawaida lakini baadaye akaja kuwa mchezaji mzuri kutokana na mfumo na jinsi mapokezi atakayopewa na ustahimilivu wa timu.
Okay, asante, asante. Tuendelee kuchagiza michezo ya CAF Champions League kwenye kundi la Yanga, ambapo kundi hilo likiwa linaongozwa na MC Alger. No, linaongozwa na Al Hilal Omdurman likifuatiwa na MC Alger, anafuatiwa TP Mazembe, anakuja Yanga na Bluza Mkia. Kwa kundi hilo ambapo Al Hilal ana pointi 6, MC Alger ana pointi 4, TP Mazembe ana pointi 1 na Yanga hana pointi kabisa. Kwa hiyo tukitazama kundi bado nafasi ya kupita kwa Yanga ipo. Na Yanga huyo akiwa amebakiza michezo akicheza kesho mchezo mmoja ugenini, anabakiza michezo miwili nyumbani, mmoja ugenini. Kwa Yanga unampa nafasi gani kwenye kundi, au niseme kundi unampa nafasi nani na nani ya kufuzu kwenye kundi alilopo Yanga?
Kwa mpaka saizi, kwa mimi kwa uangaliaji wangu bado siwezi kumpa nafasi mtu yoyote, japo kwa 50% naweza kumpa Al Hilal peke yake kwa sababu tayari ameshazichanga karata zake mbili mbili vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa 50% nampa Al Hilal, ila kwenye mpira lolote linaweza likatokea na yoyote anaweza akapita. Mpaka sasa hivi bado kundi lipo wazi, kwa sababu ndo kwanza watu wamecheza mechi mbili mbili. Tuliangalia kwa Simba, tuliona naye alishawahi kuwa kama hivi mwaka jana, mwisho wa siku naye akapita akampiga Vipers mechi zote mbili, akachukua pointi nyingine nyumbani, mwisho wa siku akapita.
Asante. Mchezo wa kesho Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa DRC Congo, ambapo Yanga tayari ashasafiri kuwafuata TP Mazembe. Na ukiangalia mchezo huo, TP Mazembe bosi wao Moses Katumbi anazidi kuwahamasisha, amenunua zaidi ya nusu ya tiketi kwa ajili ya mashabiki kuingia kwenye mchezo huo, ambao mchezo huo ukishakuwa na mashabiki ni tayari inakuwa ni faida kwa mwenyeji, ambapo Yanga kule hana mashabiki yoyote aliyo aidha atakao wakuta kule ndo mashabiki kwao, atakuwa na asilimia chache ya mashabiki, ambapo timu kubwa ni timu kubwa na mchezo ni mchezo, aidha iwe na mashabiki kusiwe na mashabiki, kama umechanga kata zako vizuri una uwezo wa kushinda. Yanga michezo iliyopita alikuwa na majeruhi wengi sana, ambapo majeruhi wao walikuwa ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza. Na ukiangalia Israel Patrick Mwenda anaweza akawa amesajiliwa kwa sababu ya majeruhi ya beki zote mbili za kulia na kushoto, ambako Israel Patrick Mwenda anaweza kucheza sehemu zote mbili. Kwa hiyo anaweza kama amesajiliwa kwa sababu ya kuziba hizo nafasi endapo watapata majeruhi. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho ukiangalia wachezaji wa Yanga karibu wote asilimia kubwa wamerudi. Aucho yuko fiti, Yao Kouassi yuko fiti, Boka yuko fiti na wote wamesafiri na timu. Na baada ya kurudi kwa wachezaji hao, unaona Yanga inaenda kuimarika kiasi gani kwenye eneo la kiungo mpaka kushambulia kupata matokeo ambayo nimeonekana ni tatizo butu sana kwa kikosi cha Yanga. Baada ya kurudi wachezaji hao, unaona inawapa impact gani kuelekea mechi ya kesho?
Yanga kwa sasa hivi wanapitia kipindi cha mpito kama timu nyingine kwenye mpira. Tunaona timu kama Manchester zinapitia wakati mgumu, timu kubwa Man City, Real Madrid ni timu ambazo zinapitia kwenye changamoto ya kimpira, ni kawaida. Ila Yanga bado wako vizuri ukiangalia. Mimi nadhani tu ni kwenye finishing ndo anapata tabu. Bado Dube hajaingia vizuri kwenye mfumo, japokuwa ni mchezaji mzuri Kwa ligi yetu ni mchezaji mwenye class kubwa ya Tanzania, ana uwezo mkubwa, ameshakutana na pressure nyingi, lakini mpira una changamoto zake, nyi wenyewe mnajua kama watu wa mpira. Kwa hiyo tumvumilie Dube, huenda kesho akamka vizuri. Kama Dube atamka vizuri, mimi naamini Yanga wanapata matokeo.
Asante mtazamaji wangu wa Alama Media, kipindi kilichopo hewani ni Sports Comment, nikiwa na mchambuzi wangu hapa Mohamed akichambua masuala ya mchezo, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa. Nilikuwa nataka ujaribu kubashiri mchezo wa kesho, na unaona nani ataibuka na ushindi, au unaona wote wanaenda kuokota alama moja moja mchezo wa kesho, unaona nani ataondoka na ushindi huu?
Uzuri mimi huwaga sipendagi kubashiri mpira kabla ya kuona, kwa sababu mpira bwana una matokeo ya ajabu sana. Mara nyingi mimi sipendi kubashiri. Mara nyingi mimi napenda nikae, niangalie, nione. Lakini bado narudia pale, atakayejipanga vizuri ndo atakayepata matokeo. Atakayeandaa timu yake vizuri zaidi ya mwenzie ndiye atakayepata matokeo. Pia ila naomba tu Yanga waongeze discipline ya mchezo. Mpira sio mchezo wa kukata tamaa. Wajitahidi, tunahitaji matokeo, wapate matokeo, warudi na ushindi, kwa sababu timu za Tanzania zitakaposonga ndio jinsi ligi yetu inavyoonekana, na watazamaji wa vipaji ndio watakapokuja ku mascout, watakapokuja kuangalia ligi yetu ina ubora kiasi gani kwa timu zinapofika mbali. Pia tutapata kutoa wachezaji wataonekana kwenye timu nyingine. Kwa hiyo tunawaombea Yanga kama opponent kutoka katika nchi yetu ya Tanzania, ajitahidi acheze vizuri ili apate matokeo.
Asante, mchambuzi wangu amesema ameshindwa kubashiri, ila anaombea Yanga ushindi huko DRC Congo. Tukiwa tunaelekea mwishoni, Jumapili pia kuna mechi Simba Sports Club akiwa anakipiga uwanja wa Benjamin Mkapa. Unampa na mchezo huu wa Simba unautazamaje kwa uchache kabisa, unautazamaje mchezo huu ambapo mchezo uliopita amepoteza kwa goli 2-1, goli za kipindi cha pili dakika za mapema kabisa. Unautazamaje mchezo wa Jumapili wa Simba Sports Club pale Benjamin Mkapa akiwa amerudi nyumbani kwa uchache kidogo?
Kwanza Simba tuna matokeo mazuri Benjamin Mkapa, lakini nawaomba mashabiki wenzangu wa Simba tusipende kujipa moyo sana wakati timu yetu iko katika nafasi ya kujitafuta. Huu ni mpira na mpira ni mchezo wa wazi. Kama ni mchezo wa wazi, basi tunaomba pia kuna muda tuwe wa kweli. Simba bado hatujafika katika ile hali ambayo tunaitaka, tuko katika kujitafuta, lakini Mungu anasaidia pia, matokeo yanakuwa upande wetu hasa katika mechi za nyumbani. Kwa sasa sioni Simba ikiwa imefika mbali sana, lakini naiombea ipate ushindi kwa sababu sitaki kujipa matumaini makubwa, kwa sababu timu yetu bado inajitafuta, ila kwa lolote linatokea tuko pamoja na timu.
Asante, ilikuwa ni Sports Comment ya Alama Media na mimi ni Ebron Asajile. Karibu na kwa heri.